Wapi huko? Anashutaje nikiwa huko majamaa? Ndashutaje? Ndashutaje?
Hello, Waziri. Habari yako? Very good. Bwana PS, how are you? Raymond, how are you? Very good. Habari yako, Bwana Kinoti? Very good. To see you again. Habari, Ambassador? You're well? Yes, at least. Hello. How are you? Okay, thank you very much. I met your guy here sometime.
Yeah, sure.
Yes. Okay. Hello, Mohammed. How are you?
Yeah.
Yes. Yes, asante sana. Hello, how are you? Engineer, habari? Hello, Beatrice, how are you? Habari ya Kanairo? Habari yako, my brother? Very good. Habari yako, Mpuru hapo? Wewe ni mtu ya Nairobi? Hello, how are you? Jalas. Yes. Well. Robert, habari? Mimi nasikia wewe hutaki amani.
Ah, mimi nataka amani. Wewe ndio hutaki amani.
Very good. How are you, my friend? Habari yako, Majio? Very good. Nixon, habari? Very good. Chairman, habari yako? Bina. Yeah.
Commander.
Commander. Hii ni gani hii? Sawa.
Pitia hii side tu, tukume hii side sana.
Shika aje majamaa.
Twende kabisa. Makoins, tupeni kabisa kidogo. John, unaweza.
Kabisa. Jona, toka kidogo.
Karibu sana Mheshimiwa Rais. Karibu, karibu, karibu. DJ, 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 DJ.
Fred. Fred. Kevo. Kwa live. Kile alikuwa kupenda hivi. Eli. Kevo. Eli. Kevo. Hapo.
Wananchi wa Nairobi, wapi shangwe na vigelegele na kumkaribisha rais sasa akienda kukata utepe ili tujue ya kwamba overpass sasa iko tayari. Your Excellency, mkiwa na gavana na waziri, tafadhali tupite upande mmoja, injinia pia awe pale. In 3, 2, 1, wapi makofi, shangwe na vigelegele ya rais akikata utepe. Basi barabara sasa iko wazi, imefunguliwa. Twende kwa kufungua bamba la maelezo almaarufu commemorative. Ile barabara imejengwa na pia mwelekeo wa upanuzi wa barabara ili tujue ya kwamba maendeleo yanaendelea. Basi rais pale amefika tayari, amekagua barabara, kisha aweze kufungua bamba la maelezo linalojulikana kama commemorative plaque, ikiwa na maelezo ya barabara ambaye iko hapa, kisha aweze kuonyeshwa vile ujenzi umeendelea na upanuzi utakavyoendelea wa barabara hii. Ngong Road ambayo inaenda kuwa Naivasha Road pale mbele. Rais akija sasa kufungua kwa bamba la maelezo ikiwa na details za barabara. Haya basi, wapi makofi ya rais amefungua Naivasha Road?
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kisha aweze kupata maelezo, akipatiwa maelezo na DG mwenyewe. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Welcome.
Welcome, Your Excellency, for this project for Junction Flyover. Actually, it's complete. The financials are Kenyan government and the government of Spain, costing around 3.8 billion Kenya shillings. We have actually completed the work ahead of schedule. We are supposed to complete by July 2027, but we squeezed ourselves. We have now done it in 19th June 2026 by reducing the contract period by 1 year, because you are targeting the AFCON games, so that you can be ready. It will have 18 months defect liability period. After now, the contractor will be on the ground maintaining the road, will be maintaining the road for 18 months.
Okay.
After now, we have added over.
Yes.
So, yeah. These are just
2024, when July.
July, we understand.
July. So it's taken 2 years.
2 years, Your Excellency.
1 year ahead of time.
1 year, yes. These are some of the benefits you are getting from it, and the employment record. It was highly mechanized work, so we employed around 200 people. Yeah. We are expecting to reduce traffic congestion in Ngong Road by almost 60%.
60%.
60%, yes, Your Excellency. These are some of the photos on how it was and how it is before.
So, on our Nairobi, maybe we can sit here kidogo. Where are we going to take these people from? Juu ya gari ama nini?